Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni ukaribishe katika Dunia Duara siku hii ya leo. Langu jina ni Amani Hamisi. Miongoni mwa taarifa tulizokusanyia siku hii ya leo ni pamoja na neema kwa timu ya usimamizi wa afya Njombe ni baada ya kufadhiliwa gari na USAID, na Tanzania kuadhimisha vita vya Majimaji, lengo ikiwa ni kuendeleza mila na desturi. Na katika michezo, wadau wazungumza kufuatia draw ya michuano ya CHAN. Na mtazamaji, moja kwa moja tukianza na taarifa zetu, serikali ya Marekani kupitia shirika la Marekani la maendeleo la kimataifa USAID imefadhili gari jipya aina ya Toyota Land Cruiser kwa timu ya usimamizi wa afya mkoa wa Njombe. Mwenzetu Aklem Kumbata anatusimulia.
Serikali ya Marekani kupitia shirika la maendeleo la kimataifa USAID limefadhili gari jipya aina ya Toyota Land Cruiser kwa timu ya usimamizi wa afya mkoa wa Njombe. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Tawala na Serikali za Mitaa Mwita Waitara alikuwa ndiye mgeni rasmi katika makabidhiano ya gari hilo.
Tumekuwa tukiendelea kupata misaada ya hali na mali kutoka katika serikali ya Marekani kupitia kwa wadau mbalimbali wanaotekeleza miradi ya VVU na UKIMWI, akiwemo Deloitte na wadau wengine, yani FH 1360, MDH pamoja na Engender Health, ambao kwa pamoja wanatekeleza mradi wa USAID Boresha Afya katika halmashauri 43 ndani ya mikoa 6 nchini, ambayo ni Njombe, Iringa, Ruvuma, Morogoro, Lindi na Mtwara. Pamoja na afua za UKIMWI, Deloitte kupitia mradi wake wa USAID Boresha Afya kanda ya Kusini anatekeleza pia afua za kifua kikuu, uzazi wa mpango, huduma za kuzuia maambukizi ya UKIMWI kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, yani PMTCT, na masuala mtambuka kama lishe, ukatili wa jinsia na ukatili dhidi ya watoto. Ndugu wageni waalikwa, nchi yetu inakadiriwa kuwa na wananchi wapatao 1,600,000 wanaoishi na VVU, ambapo 81% wameunganishwa katika tiba na matunzo na 73% ya waliopo katika tiba na matunzo yamefikia kiwango cha kufubaza makali ya VVU.
Kwa upande wake, Dr. Patrick Swahi, mtaalamu wa usimamizi wa mradi huo wa USAID, licha ya kukabidhi gari hilo, lakini amesema kuwa bado wana kazi kubwa ya kufanya.
Shirika la msaada la Marekani kuwa gari hili litasaidia timu nzima ya usimamizi wa afya hapo mkoani Njombe na kuboresha huduma za afya mkoani. Mengi yamesemwa, tunategemea kwamba timu ya usimamizi itafanya shughuli zake na tutaendelea kuimarisha ushirikiano uliopo kati ya programu hii ya Boresha Afya na programu zingine ambazo zinatekelezwa mkoani Njombe.
Aidha, naye mkurugenzi mkuu wa USAID Boresha Afya, Carlton Jones, amezungumzia kuhusiana na mradi huo kufadhili gari hilo huko mkoani Njombe.
We hope this donated vehicle enables Njombe to increase its new on treatment numbers per the PEPFAR targets as stipulated in the COP 2019, and to also use this vehicle to support the other implementation areas, which are family planning, malaria, TB, and maternal and child health.
Na baada ya makabidhiano ya gari hilo ambalo litaenda kuchochea shughuli za afya mkoani Njombe, mkuu wa mkoa huo Christopher Ole Sendeka.
Miwili gari hilo, na niwahakikishie kwamba tutalitunza, tutaipa service au tutaipa huduma inayostahili, lakini kubwa kuliko yote itafanya kazi iliyokusudiwa. Haitafanya kazi nyingine, itafanya kazi iliyopangwa kufanya. Na tutafanya hivi kwanza kwa sababu ni utaratibu na katika serikali ya awamu ya tano kwamba kitakachopangwa kufanya kazi A lazima ifanye kazi hiyo. Na ndio maana umeona nidhamu imerudi na hakuna mtu anaweza akahamisha shughuli za mradi huu kupeleka katika eneo jingine lolote. Kwa hiyo gari tunalopewa na wenzetu kutoka USAID, kutoka wananchi wa Marekani, hakika litatumika kwa ajili ya shughuli zilizokusudiwa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiachana na taarifa hiyo, mkurugenzi wa makumbusho ya taifa amesema kuwa Tanzania inataraji kuadhimisha kumbukizi ya vita vya Majimaji, ambapo maadhimisho hayo yataambatana na tamasha la utalii na utamaduni. Lengo la tamasha hilo likiwa ni kuendeleza mila na desturi, lakini vile vile kuwakumbuka mashujaa 67 walionyongwa na Wajerumani. Tupate taarifa zaidi na Bupe Mwakyusa.
Mchango wa vita vya Majimaji katika kuendeleza na kurithisha urithi wa utamaduni kwa maendeleo ya taifa Ndiyo kauli mbiu katika maadhimisho hayo, ikiwa ni miaka 113 tangu kuanzishwa kwake. Dr. Noel Luoga ni mkurugenzi mkuu katika Kituo cha Makumbusho ya Taifa.
Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906, mashujaa wa vita wapatao 67 walinyongwa na Wajerumani mjini Songea na kuzikwa katika makaburi mawili yaliyopo makumbusho ya Majimaji. Malengo makuu ya maadhimisho haya ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 27 Februari, kwanza ni kuwakumbusha au kuwakumbuka mashujaa wetu waliopigana vita vya Majimaji na waliokufa wakitetea maslahi mapana ya nchi hii. Pili ni kutoa fursa kwa Watanzania hususani mkoa wa Ruvuma kuenzi, kutunza na kuendeleza urithi asili na urithi wa utamaduni kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Urithi huu ni tunu na kioo cha taifa la Tanzania na unaleta umoja, amani na utangamano wa kitaifa, ikiwa ni pamoja na kulitambulisha taifa la Tanzania katika dunia ya sasa. Tatu ni kuibua na kuendeleza fursa za utalii wa utamaduni mkoa wa Ruvuma na hasa ukanda wa kusini, yaani Tanzania Tourism Circuit kwa ujumla, ili kuinua uchumi na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wa eneo hili.
Imeelezwa kuwa maadhimisho hayo yataambatana na shughuli mbalimbali kama kutembelea shule 16 na lengo la ziara hiyo ikiwa ni kutoa elimu ya kuwaenzi mashujaa na kuilinda tunu ya Tanzania.
Maadhimisho haya yataambatana na shughuli mbalimbali kama ifuatavyo kwa ufupi. Tarehe 22 mpaka tarehe 25 Februari 2020 kutakuwa na programu mbalimbali za kielimu mashuleni na maeneo mbalimbali ya wazi pamoja na maonyesho ya wajasiriamali na taasisi mbalimbali. Lengo ni kuhamasisha kutumia na kurithisha urithi wa utamaduni kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa hivyo tumeonelea programu hizi za kielimu mashuleni na haya maonesho yatakuwa muhimu sana kwa lengo hilo. Tarehe 25 Februari 2020 kutakuwa na kongamano kubwa la wadau mbalimbali watakaojadili njia mbalimbali za kurithisha, kuhifadhi na kutumia urithi wa kiutamaduni kama chombo cha maendeleo na pia kutambua fursa za utalii wa utamaduni katika mikoa ya kusini na kanda nzima ya kusini mwa Tanzania. Tarehe 26 Februari 2020 ni siku ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii wa asili na utamaduni Songea. Siku ya kilele cha maadhimisho ya kumbukizi ya vita vya Majimaji yakiambatana na gwaride la heshima la Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuwaenzi waliokufa katika vita vya Majimaji. Katika shughuli hii machifu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nchi jirani watahudhuria. Siku hiyo ya kilele kutakuwa na maandamano kutoka eneo waliponyongwa mashujaa 67 wa vita vya Majimaji mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906. Maandamano hayo yataanza eneo hilo mpaka eneo la makumbusho ya Majimaji ambapo ndipo yalipo makaburi ya pamoja ya mashujaa hao.
Kuhamasisha utamaduni ni moja ya njia zitakazosaidia Watanzania kuelewa historia ya Tanzania, wapi tulipotoka na wapi tunakwenda. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati huo huo, wataalamu kutoka Makumbusho ya Taifa wamesema kuwa kila mwananchi ana jukumu la kuanzisha vitu maalum vya kumbukizi ili kuweza kuweka historia ya nchi na kuitangaza tunu ya Tanzania. Mwandishi wetu Bupe Mwakyusa alizungumza nao, tuwasikilize.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, tupo katika ofisi za Makumbusho ya Taifa ambazo ni maarufu sana kwa ajili ya kutueleza mambo mbalimbali ambayo tunaona kuwa ni tunu ya Tanzania ama historia ya Tanzania. Na kwa siku ya leo niko na mwanamama maarufu kabisa, na ikiwa ni siku chache kuelekea maadhimisho ya vita ya Majimaji ambayo ilipiganwa huko Songea, basi atatueleza dhima nzima ya vita ya Majimaji. Unaposema vita ya Majimaji unazungumzia nini?
Vita vya Majimaji ulikuwa ni Vita vya wananchi wa ukanda wa kusini mwa Tanzania kumpinga Mjerumani, ukoloni wa Kijerumani. Mjerumani alipoanza kutawala Tanzania kulitokana na upingamizi maeneo mbalimbali ya nchi, lakini upinzani wa kusini ndio vita vya Majimaji. Kuna upinzani maeneo ya Kilimanjaro, Iringa kwa Mkwawa huko, lakini hivi Majimaji ni upinzani uliotokea. Vita vya Majimaji ni kusini mwa Tanzania. Na vita hivi kwa nini vinaitwa vita vya Majimaji? Baada sasa ya wananchi, utawala wa Ujerumani ulikuwa katili, unawalazimisha watu kulipa kodi. Kwa hivyo wanakwenda wanalimishwa mashamba ya mazao. Wananchi walikuwa wanalima mashamba ya chakula. Mjerumani alipokuja akawalazimisha waanze kulima mashamba ya mazao ya biashara, pamba. Kwa hivyo anawalazimisha, alafu walime walipe kodi. Alikuwa anawafanyisha kazi kwa nguvu. Alikwenda kuvuruga utawala. Kulikuwa kuna machifu, akawa hatambui machifu, yeye akaleta watu wake. Kwa hivyo utawala wa Kijerumani kwa ujumla ulikuwa ni wa kikatili. Kwa hivyo wananchi wakaanza kupinga. Sasa wananchi wa kusini wakimwangalia Mjerumani ana silaha, tutampingaje? Ndio ikatokea taarifa kwamba kuna mganga mmoja maarufu Kinjeketile ana dawa ambayo inaweza kutusaidia kumpinga Mjerumani. Kinjeketile alikuwa ametengeneza dawa ya kuwatia moyo na kuwaunganisha, maanake kule ni makabila mbalimbali ya kusini, Wayao, Wangoni, Wandendeule, Wamatengo na makabila mengine sikumbuki kidogo, lakini ndio alikwenda kumpinga Mjerumani.
Zimesalia siku kadhaa Tanzania kuadhimisha miaka 113 ya kumbukizi ya vita vya Majimaji, vita inayotajwa kuwa ya kikatili dhidi ya Wajerumani ambao wanatajwa kuwa jeraha kwa Watanzania mnamo mwaka 1906 huko mkoani Songea. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 1906, mashujaa wapatao 67 walinyongwa na Wajerumani mkoani Songea. Mauaji haya yalitokea baada ya Watanzania kupinga uongozi wa Kijerumani baada ya kuwa mwiba katika maisha yao. Vita vya Majimaji imekuwa historia kwa Tanzania. Kila ifikapo Februari, Tanzania huadhimisha siku ya mashujaa. Ipi maana halisi ya vita vya Majimaji na asili yake? Batazali Nyamusia ni afisa maonesho katika kituo cha makumbusho ya Taifa.
Tunavyoongelea vita ya Majimaji tunaangazia kwanza kwa nini tulilita Maji Maji. Neno Maji Maji limetokana na imani ya mganga mmoja alikuwa akiitwa Kinjekitile Ngwale kule maeneo ya Kipatimu Kilwa, kwamba watu wakichanganya punje za mtama, punje za mahindi na mafuta ya nyonyi pamoja na maji kwa pamoja, na wakitamka neno maji, basi risasi zinatawanyika. Ilikuwa ni imani wakati huo.
Labda sasa kutokana na hicho kilichoelezwa, ni kweli ilitokea hivyo ama?
Kwa mapokeo tunasema kwamba hii dawa ilifanya kazi kwa hatua fulani, kwa kiasi fulani ilifanya kazi, lakini kuna mahala fulani ambako kulikuwa na masharti yamewekwa kwamba baada ukitumia hii dawa upaswi kufanya kitu fulani. Sasa yale masharti watu walikengeuka. Kwa hiyo baada ya kukengeuka, basi dawa ikaanza kutofanya kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wengine walikufa, lakini wakati wa mwanzo, wakati wameanza kwa kuchoma makanisa, walikuwa wakichoma wanaenda kwa hizo mishonari wanachoma moto, lakini wakipigwa risasi na wanarudi salama. Kwa hiyo wakaanza kuendelea kuchoma maeneo mengine, lakini sasa vita ilivyokuwa ikiendelea kudumu, yale masharti mengine ya unajua, katika vita nyingi, katika vita ambazo tunaweza kusikia kwamba zimewahi kupiganwa, vita ya Majimaji ni miongoni mwa vita ambayo tunaona mwanamke alikuwa na mchango mkubwa sana. Wakati vita inaendelea, wakina mama wao walikuwa wakibaki majumbani, wakibaki na familia. Kwa hiyo hii familia ilikuwa ndio ambayo wamebaki nayo. Wababa wameenda kupigana vita, mama anapika chakula, wakati wa usiku anatafuta namna gani aondoke ampelekee mume wake kule ambako yuko vitani, anasubiri kesho au usiku aende kuvamia mahala pengine. Kwa hiyo alikuwa na jukumu la kuandaa chakula, lakini pia alikuwa na jukumu la kuweza kupeleka chakula, lakini jukumu jingine ilikuwa ni kuweza kulinda, kukaa na familia wakati baba hayupo. Na la tatu, huyu mama kama mama tunamuona katika hii vita anaitwa Mkomanile, ambaye alikuwa ni msaidizi wa Chifu Nduna.
Yeye ndio mama ambaye alichukua dawa ya Maji Maji akaenda kuwagawia wapiganaji wa vita ya Maji Maji.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Bupe Mwakyusa ambayo inatupeleka katika taarifa nyingineyo, ambapo kuelekea uchaguzi ndani ya chama cha ACT Wazalendo, mwenyekiti wa chama hicho Zuberi Zitto Kabwe amechukua fomu ya kutetea nafasi yake, huku akiwataka wanachama wengine wa chama hicho kuchukua nafasi za uongozi, nafasi mbalimbali za uongozi pamoja na nafasi ya wenyekiti kwa wale walio tayari kuchukua nafasi hiyo. Tupate taarifa zaidi na Aisha Salum.
Fomu ya kuomba tena nafasi ya uongozi wa chama katika uchaguzi utakaofanyika katika mkutano mkuu wa chama ambao unaanza tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu. Baada ya kutafakari na kushauriana na watu mbalimbali, viongozi, familia na kadhalika, nimeona kwamba niombe tena nafasi ya kiongozi wa chama, nafasi ambayo nimekuwa nayo mpaka sasa toka tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2015. Na kwa mujibu wa katiba yetu mihula ni miwili. Kwa hiyo naomba muhula huu wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo kwamba ukigombea nafasi huruhusiwi kwenda zaidi ya vipindi viwili. Kwa mimi nimeshatumikia kipindi kimoja na nataka nirudi tena kwa wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, kama nitakuwa nimepitishwa na kamati ya uchaguzi kuwa mgombea, kama nimekidhi vigezo, niende kwa wanachama ili niwaombe tena waniongezee kipindi kingine. Na nataka kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wanachama wa ACT Wazalendo waendelee kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama chetu. Hakuna nafasi ambayo ipo kwa ajili ya mtu kwenye chama chetu. Kila nafasi inapaswa kugombewa na vikao vinavyohusika kuweza kufanya uchaguzi, kwa sababu tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa demokrasia inachukua mkondo wake kwa namna ambavyo tunavyoamini sisi demokrasia inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo natoa wito hata kwa watu ambao wanataka kugombea nafasi ambayo mimi nimechukua fomu leo kugombea, wasiogope, wajitokeze ili twende kwa wanachama kwa ajili ya wanachama kutoa ridhaa.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV na sasa ni habari za michezo na burudani. Wadau wa michezo nchini Tanzania wametoa maoni yao mara baada ya draw ya michuano ya Chani kwa wachezaji wa ndani kuchezeshwa mjini Cairo, Misri, wakati huo Tanzania ikipangwa kundi G pamoja na timu za Guinea, Namibia na Zambia. Mwandishi wetu Aklem Kumbata anatusimulia zaidi.
Naweza kusema kwamba kundi sio rahisi, kundi gumu sana, lakini tukiangalia katika timu zote tulizonazo kundi moja, kwa sisi Tanzania ni kama underdog, yani watu wanatuchukulia kama underdog. Sio kusema hatuwezi kufanya kitu, kitu tunaweza tukafanya, ni kutokana na wachezaji ambao watafuata maelekezo ya mwalimu, umeona. Na wengi tusichukulie kwamba sasa nikiona wachezaji wa Zambia wengi sana wao pia wamewekeza nyumbani na pia wamewekeza wachezaji wa nje wote, lakini kaangalia sana sana Namibia wachezaji wao wengi sio wengi wanacheza Ulaya, wengi wanacheza hizi nchi za Afrika, umeona. Yaani kikubwa zaidi kwamba kundi sio jepesi kama vile ambavyo watu wanaichukulia. Ndio maana mimi kama mimi nimekuja na mtazamo wangu kwamba kwa Tanzania ni underdog, yaani ndio timu ambayo inaonekana kwamba uwezo wake mdogo.
Tumekuwa kila kukicha tukilalamika kwa upande wa safu ya ushambuliaji kwamba wachezaji, tunazungumzia timu ya taifa, tunamzungumzia Simon Msuva na Mbwana Samatta, lakini wachezaji wa ndani, wachezaji wa kigeni hawapo. Unadhani licha ya kufika hapa tulipofika, unazungumzaje wachezaji mpaka hivi sasa kwenye ligi inaonekana hawana amsha amsha za ufungaji mpaka hivi sasa kina Kagere wanaongoza?
Ni kutokana na jinsi ambavyo sisi sana pia hata Watanzania pia tunapenda, ndio maana unaona wengi timu zetu kubwa hizi masteka wengi wanatoka nje. Lakini mimi nahisi kwamba ukimpa nafasi mchezaji wa ndani anaweza akakupa kitu. Cha zaidi ni kile ambacho unampa yeye afanye. Ni mfano mzuri kama Tariki wa Yanga. Ni mtu ambaye unampa kitu, unampa maelekezo, anafuata maelekezo yake, anafuata kipaji chake na kazi anayofanya. Anaweza akakupa kitu tofauti na kumtegemea Samatta na Msuva. Tunavyoelekea baadaye Samatta na Msuva tutakuwa naye.
Mpira sasa hivi wa Kiafrika mwingi umebadilika yani. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni maandalizi. Yaani tufanye maandalizi ya kutosha. Watu wanaweza kuchukulia poa labda wengine au Namibia, kumbe wenzetu na sisi, yani mipira kwa ujumla kama ninavyosema mpira umebadilika sana. Kwa hiyo sisi maandalizi yale ndio yatakayotuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ratiba sio mbaya kwa sababu kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Unaona, hamna kundi jepesi wala kundi gumu, ili mradi tu wachezaji wajitambue kwa wale watakaochaguliwa, na mwalimu naona wachezaji anawajua, watapambana, chochote kinaweza kutokea.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Amani Hamisi, kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha taarifa hizi, nikutakie wakati maridhawa na endelea kutazama Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.